Katika kutafuta mali ni lazima ujitahidi sana kulinda ulivyo navyo. La kwanza kinga, la pili kinga, la tatu kinga. Sasa kwa Kiingereza tungesema protection. Na tukianza kusema mambo ya kinga hapa, nasema unaona, niliwaambia. Haya, protection. You need protection my daughter. Kuna kinga ya mali, kuna kinga ya mke, kinga ya watoto, kinga ya safari na kinga ya kulinda vyote ulivyo navyo, ambavyo Ayubu alifanya. Ayubu 1 mstari wa kwanza inaeleza namna Ayubu alivyokuwa mcha Mungu, mwenye kumpenda Mungu, alikuwa tajiri, si ndio? Inaeleza alikuwa na watoto, alikuwa na mke, alikuwa na mali, alikuwa na wafanyakazi. Maandiko anasema Ayubu hutoa sadaka kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya watoto wake. Maandiko yanasema yamkini, inawezekana watoto wangu hao wanapoenda kufanya karamu huko watakuwa wamefanyaje? Wamekosea au wamezingua. Kwa Ayubu alikuwa anatoa sadaka kwa ajili ya watoto wake. Sadaka yenyewe ilikuwa ni nini? Sadaka ya sacrifice, wanyama. Sasa leo walokole au waumini wetu au Wakristo, una biashara haina protection. Na protection ya biashara sio damu ya Yesu, kwa sababu mimi ninao watu mashahidi ambao wameweka stika za damu ya Yesu kwenye biashara zao. Ni watu wazima wa miaka 60, ninao ni waumini wangu. Waambia mzee, hamna chochote kilichofanyika. Tumetoa sadaka hizo, hamna. Wamechukua maji, wamekuja unyunyize maji na jini. Jini anaogopa maji ya upako. Wewe unajua nguvu ya jini wewe? Ha. Jini kaka anapigana na jini mwenzie ambaye ni malaika huko. Nimeleka hapo. Sasa yaani Chu hivi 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 ndo mimi nazungumza haya, wanasema kwa Kiarabu lima takuluna ma la tafaluna. Yaani uzungumze kitu usichokijua, unazungumza kitu unachokijua. Kabura maktan inda Allahi an taqulu ma la tafaluna inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi safa ka'annahum bunyanun marusus. Mimi sizungumzi nisichokijua, nazungumza nilichokitenda na nilichokiona kwa macho yangu haya mawili. Mwamba kabisa. Najua yule mwamba ana nguvu kiasi gani. Jini ana uwezo kukaa kwenye mishipa ya damu, halafu akajigeuza kirusi, watu wakapima wanasema na ukimwi huyu. Watu kibao wamekufa kwa ukimwi feki, kumbe katupiwa jini tu. Jini ana uwezo kukaa kwenye ndevu hapa. Wazee wa elimu hizi wananielewa ninachokiongea. Naongea maneno mazito hapa. Jini ana uwezo kukaa kwenye ndevu, akaning'inia kwenye ndevu. Sasa kiumbe kama huyu ambaye kufumba na kufumbua anafika Sumbawanga, kufumba na kufumbua anarudi ndani ya sekunde moja au mbili. Huyu sio kiumbe wa kuchezea, wa kumletea masharti na vimaji hivi, hapana. Huyu anatakiwa apambane na kiumbe mwenzie. Nisikilize, maandiko anasema ilionekana vita juu wapi? Mbinguni. Kati ya nani? Kati ya maji ya upako na malaika, si ndio? Amka sasa, amka. Amka.